Hello, Senior Dave. Yani tunakupenda sana. Yani tunakupenda. We just love you for free. Yani tunakupenda bure kabisa. Yani tunakupenda bure tu. Yani hakuna sababu yenye unaweza ukasema eti ni nzuri ndio ilifanya tunakupenda. Lakini tunapenda wewe na most of it ni kwa sababu ya ile kazi ambayo unafanya. Kwanza kabisa nataka niongee kidogo kuhusu hii foundation. Nimeiangalia, nimeicheki, nimejaribu kuifikiria tangu jana, ninaona it's okay. Ni kitu kizuri Senior Dave and it's a good thinking. Ila kuna mambo kadhaa ambayo unafaa kuangalia. Na kitu ingine, haya mambo ambayo unafaa kuangalia ni kama mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, usikilize ule ushauri wenye DCI Freddy anakupatia. Unapotoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si vizuri kujitangaza kabisa mpaka watu wanakufahamu ndani na nje wewe ni nani. Kama huyu mama sasa tena ninaona eti anafukuza yule mama maskini kwa nyumba, yule mama mwenye hajiwezi, anang'ang'ana angalau apate kakitu, watoto wake waweze kusongea mbele, waende shuleni kama vile walikuwa wamesaidiwa na Senior Dave Foundation. Mimi nashangaa, unajua kuna watu wengine anaweza akakuangalia usamsaidia, umelipa rent 12,000, halafu tena kuna pesa ingine hapo usafanya watoto uniform wamevalia na mambo mengine, halafu sasa tena ndio huyo anakuja mara bili ya maji, bili ya stima, bado tena hiyo itaisha, halafu tena umusikia anakuja eti oh, kuna kitu fulani kilikuwa kimebaki sikuwa nimekumbuka. Senior Dave, haya yote yanatokea wapi? Huyu mama ni amekuangalia, ameona chenye alikuambia umefanya, akasema hivi, wewe pia ukaenda ukasaidia. Yaani ile venye ameangalia ameona umefanya. Sasa huyu this a gold digger ameona hapa ni kama huyu mtu yeye ako naso tu analete, yani ni kama sijui niseme namna gani, maanake hata pesa ya serikali itumiwe njia kama hiyo eh? Sasa yeye ameona kabla uende lazima akushike mashati, akwambie tu chochote kile ni nini anaweza akarelate kuwa anadai huyo mwanamke ili uweze kumlipa. Maana namsikia bado ameanza kusema unajua hata hiyo nyumba yake iko na vitu zangu ndani mingi sana. Jameni, kuna landlords wengine ni wajinga kweli. Yaani unajua kwa mfano mnaweza mkawa kwa nyumba mahali kama vile nafikiria huyu mwanamke awe amekusaidia tu kwa sababu ameona ile hali yenye unapitia, akwambia haya, wacha nimekupatia maybe meza, tumia tu, nimekusaidia. Chukua hiki kitanda, tumia tu wewe. Alafu sasa itakapofika wakati kama saa hii, arudi akaone umepata mtu amekuja amekulipia bili yenye ilikuwa imebaki, watoto amewanunulia uniform, ina maana watoto wataanza kwenda shuleni hivi karibuni. Haya, akaangalia hivi akapima, akaona huyu kuna pesa hapa. Hata akaanza kuhesabu sasa. Hata anaweza kukuhesabia ile chumvi yenye alimsaidia, akakwambia kuna chumvi fulani nilimpatia na mdai. Mtu mjinga. Ina maana sasa anaanza kukumbuka ni nini aliwaifanyia huyu mama alipwe. Yaani ni kama ni deni aliweka hapo. We landlord, mama, that is not an investment. Hakuna. Kula kile kitu kidogo chenye Mungu amekubariki nayo. Afadhali hata ungekuwa unafurahi, Msamaria mwema ametoka mahali ametoka, huku mtarajia, huku unajua kama atakuja, rent umelipwa. Pesa yenye hukutarajia. Sasa tena mambo mengine. Sasa utaanza kukumbuka mpaka maji ya kunywa uliomsaidia na kikombe. Wewe niliwahi mpatia maji ya kunywa na kikombe yanatoshana shilingi 50. Aibu ndogo ndogo watu wengine wako nazo jameni. Watu wengine wanakaa so funny sana. Nakwambia kuna siku ingine niliona mama mwingine hapa hapa karibu mahali tunaishi.
Alikuwa na shida, alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ana join form 1. Sasa akawa hana pesa, hakuna matatizo jameni, anajaribu kutafuta godoro inatakikana, sanduku inatakikana, sijui ndoo, sijui beseni, sabuni, hizi vitu za matayarisho yote. Akawa amepita kwa marafiki zake kadha hivi, akawaambia, naomba chochote kile unaweza nisaidia nacho, unisaidie ili nisukumie mtoto wangu asichelewe kwenda shuleni. Mama mwingine akampatia shilingi 2000 na kuambia, hey, alimpa tu vile aliomba, roho safi. Lakini wacha muda uende, yule mtoto akamaliza form 1, form 2 ikafika, akakuja akakuta yule mwanamke ameajiriwa kazi mahali karibu hapo. Anamwambia, hey, umeajiriwa kule? Ile deni yangu naomba ukumbuke. Akastuka akamuuliza deni gani? Eti ile deni ukienda ukipeleka mtoto shuleni, si nilikuwa nimekupatia shilingi 2000, naomba unipatie saa hii, niko na maisha mabaya kabisa. Kai! Nakwambia nilisikia hiyo story. Sasa nikiona huyu mwanamke huyu anaanza kukumbuka kuna bili ya maji, kuna vitu zangu nilimpatia kwa nyumba, sijui kuna nini. Sasa namuona anamfanana kabisa kama huyu mwingine alikuwa hapa. Yaani kitu chenye alimsaidia roho safi. Kwa sababu ameona huyu mama ni kama sasa kapesa kameingia. Sasa ameanza kukidai. Eti nipatie, alikuwa amefanya hivi, alikuwa amechukua hiki na kile. Sasa imerudi deni. Na haikuwa deni. Chameni, ndugu zangu, marafiki zangu, Team Dave, si tuongee na watu tuambie chameni, try to be good. Jaribu kuwa mzuri. Hata Mungu anabariki yule mtu ambaye anatenda wema kwa watu wengine. Maana hicho ambacho uko nacho si eti Mungu amekupatia eti ni kwa sababu wewe ni mzuri ama ni kwa sababu you deserve wewe peke yako na wengine they don't deserve, ndio manake hawana, wewe ukawa nayo. No, Mungu amekubariki na hicho chenye amekubariki nacho ili watu wengine wapate kutoka kwako. Sasa wewe ukiangalia uanza kusema eti kwa sababu wewe umebarikiwa, watu wengine waone ni wajinga, watu wengine ni wakufukuzwa hata kwa nyumba, enda ulale kwa ile nyumba chafu chafu huko na watoto, imagine. Kisha na maana ni kwa sababu hawana. Kuna watu wengine wanachokeza kweli, kuna watu wengine ni shida. Senior Dave, the foundation is good. Na foundation ni nzuri kwa kusaidia kama vile tumeona umeanza hivi, lakini pia kuwa na limit ya kile kitu ambacho utakuwa unasaidia. Maana ukienda upate mtu ako na shida, watu wenye wako na shida dunia hii ni watu wengi sana, na believe me not, Senior Dave, shida za watu wote huwezi kubeba. Hata Red Cross yenyewe iwezi ikabeba shida za watu namna hiyo, shida zote kabisa. You can't. Unaweza ukabeba ile sehemu yako yenye utaweza. Mengine huyu mtu ni vizuri sana kama atatiwa moyo awe yani in a way that na yeye ajue anaweza akafanya nini ili kufaulu katika maisha. Hiyo itakuwa ni jambo lingine la hekima kabisa. Kama vile tunasema, Biblia inasema mtu mwenye atakusaidia kabisa ni yule mwenye atakupatia an idea. Niseme kitu kama hiyo. Yaani amekupatia idea vile utafanya na wewe ili utengeneze pesa yako uweze kujikimu kimaisha. Si mwenye anakuwa anakuletea kila siku, yeye anakuletea. Yaani anakuletea samaki kila wakati, yeye anakuletea samaki. Wewe unakula tu, you just enjoy. You don't know hiyo samaki inatafutwa namna gani. Mtu wa muhimu mwenye anataka kukusaidia maishani ni yule mwenye anakuletea a fishing net, akufundishe vile samaki inavuliwa, vile inapatikana kutoka kwa bahari, kwa ziwa, wapi, ili wewe pia ukiingia ukitoa samaki yako unajua vile unafanya kazi yako na utajiendeleza kimaisha. Lakini mtu akikwambia wewe kila siku utakaa ni maskini, utaretewa, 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 utaishi kukaa mtu wa kuletewa. Tusikae watu wa kuletewa jameni. Ni vizuri kusaidia Senior Dave, Na kufuria kofia, hiyo kazi ni mzuri, hao watoto wameng'ara, lakini pia don't tolerate nonsense. Tu vitu tu tudogo tudogo mpaka sasa huyu landlord ameona wewe sasa ndio umekuja hapo kiongozi. Sasa atakuwa anakuomba hili, akuomba hili. Haki atamalizia kukuambia hata mkeka yenye wanalalia yeye ndiye aliwapatia. Na ni kitu chenye aliwapatia willingly. Lakini saa hii kwa sababu ameona kuna mtu ameonekana na pesa, atasema nilikuwa nimewakodisha, nilikuwa nimewapatia wanitafutie pesa. Utaambiwa sasa wewe lipa. Which is not. Mtu mbaya ni mbaya. Hata ingewezekana hao watu wangetolewa hapo, huyo mama na hao watoto wangetolewa hapo, watafutie nyumba ingine, walipie huko, waanze maisha yao huko. Na hiyo hiyo pesa yenye ulikuwa umemlipa huyo. Kwani iko nini? Basi ukacheza na akili za watu. Huyo mama anacheza na akili za watu na anafaa kukatazwa, maana hiyo mambo mimi haijanifurahisha. Anyway, tunashukuru wale ambao tumeweza kusubscribe na wakaribisha sana. Mimi Amanya niko na raha, niko na furaha kwa sababu tumeweza kuwa Team Dave family na tunaendelea kusonga. Kama hujaweza kusubscribe, weza kusubscribe. Kuna mambo mingi ambayo nimeandaa kukuletea. Karibu sana.